Asifiwe. Natamani nione watu watakaoachilia mioyo yao jioni ya leo kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu hapa, ili uweze kumwona Mungu kwa namna nyingine. Yaani hii miaka 8 kama kuna kitu uliwahi kumlilia Mungu alafu unaona kuna bado Mungu hajafanya, yaani leo achilia, umwambie Mungu, sikubali kutoka kwenye hii madhabahu mpaka nione Mungu ukifanya. Yaani leo siondoki. Hana alimwambia kuhani, jamani, sijalewa, bali mimi ni mwanamke ambaye namtafuta nani? Yaani alimtafuta Mungu kwa uchungu miaka yote alikuwa anaenda Shilo, si ndio jamani? Anaenda, anaenda, anaenda na mke mwenzake anamtukana barabarani, hujazaa wewe, si hivi. Anaenda, lakini anaenda anatoa sadaka anarudi. Lakini siku aliposhikwa na ile hali ya ndani akasema, leo naenda kujiachilia kwenye madhabahu, sikubali kuondoka mpaka Mungu ajibu, sikubali kuondoka mpaka Mungu ajibu. Alimpata Samueli? Hakumpata? Jamani, alimpata Samueli? Hakumpata? Leo nataka niwaone hapa, ukimwambia Mungu hapa leo siondoki, yani mpaka nione Mungu amefanyaje, umenijibu. Maana yake nini? Achilia moyo wako. Na nikisema uondoke madhabahu, yaani ukitoka hapa hakikisha unang'ang'ania kile ambacho unakitaka mpaka ukifika ukakutana na muujiza. Yaani kama mume wako alikukimbia, ukifika umkute nyumbani katika jina la Yesu. Akurumusha huko aliko, yaani ukifika unamkuta katika jina la Yesu. Sijui kama mnanielewa. Ukifika unafanyaje? Unamkuta. Yaani mwenyewe tu amekimbia tena, sio kabeba shati mkononi, anajua mwenyewe. Yaani unakuta kitu kimeingia ndani, kichi kichi kichi. Mke wangu nimerudi, nisamee sana, nisamee, kwani ulikuwa wapi? Kwa sababu madhabahu imemkurupusha. Madhabahu ya Mungu ikikutana na madhabahu ya kipepo, ipi inashinda? Ipi inashinda? Ipi inashinda? Kwa hiyo lazima madhabahu ya Yesu Kristo ikasimame. Lazima madhabahu ya Yesu Kristo ikafanyaje? Ikasimame. Ukisoma Kutoka sura ya 20 mstari wa 24, nani anisomea hapo? Soma hiyo Kutoka. Nataka mimi siwezaki kuongea sana, lakini nataka tu nikuandae, maana nataka tukavunje madhabahu za kipepo ambazo zimekuwa zikitufuatilia kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anisomea hapo hiyo Kutoka.
Kutoka 20 anasema, utanifanyia madhabahu ya udongo,
Ukanifanyia madhabahu ya udongo,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako,
sadaka za kuteketezwa, na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahala nitapokutia ukumbusho wa jina lako, jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabariki watu wapi jamani? Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa hii madhabahu ya watumishi wa Mungu hapa. Baraka zako zote ziko wapi? Ziko hapa. Hawa watumishi wa Mungu wakinena kitu cha kimungu ndani, lazima ufanyeje? Lazima upokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni wewe tu kukubali kuuachilia moyo wako ili watumishi wa Mungu wakitamka neno uweze kufanyaje? Uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa chini ya mafuta ya kwao, sio ya kwangu. Wao ndio waliitwa kwenye madhabahu hii. Niko hapa kama kwa niaba tu. Kwa hiyo ninachokusihi, fungua moyo wako. Chochote ambacho Mungu atasema ukapokee katika jina la Yesu. Madhabahu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaongea na madhabahu inatoa majibu. Ili madhabahu iweze kutoa majibu, lazima ukubali kuacha vitu ambavyo vimekushikilia. Lazima ukubali kuacha vitu ambavyo vimekushikilia. Ili Mungu ambariki Ibrahimu, ili mlazimu atoke. Atoke kwenye misingi ya kwao, atoke kwenye nyumba za kwao, ili aweze kwenda pale ambapo Mungu alipofanyaje, alipomwahidia. Bwana Yesu asifiwe. Na bado Ibrahim kwa binadamu wake aliondoka na Lutu, akasema yeye huyu ndugu yangu, ngoja niendelee. Lakini bado Mungu ili aseme naye vizuri, ilibidi amuondoe Lutu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine ili Mungu aweze kukutengeneza, ili Mungu aweze kukuweka sawa, inamlazimisha akuweke mbali na watu ambao wanakuzuia ili usiweze kupokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Uko hapa, sikiliza.
Kile ambacho watumishi wa Mungu anasema. Ukikubali watu wa pembeni wakujaze maneno, huwezi kupokea kwenye hii madhabahu. Lakini kwa sababu uko hapa na unamwamini Mungu ambaye yuko ndani ya hawa watumishi, usikubali mtu mwingine akutumbukizie jambo lolote. We focus kwa kile ambacho unakiendea. Niko hapa mpaka nipate majibu. Yule mwanamke, yule mtu pale ambaye alikuwa mlemavu kwenye kisima anasubiri kitubiriwe kwa miaka 38, hakukata tamaa, aliendelea kusubiri. Mwisho wa siku Yesu alitokea, aliinuka, hakuinuka? Kwa sababu hakukata tamaa. Yesu akushike mkono jioni ya leo.